Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu kama ilivyo ada na kawaida, na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama al-aklu bil-yumna, kwa maana kula kwa mkono wa kulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema samillaha wakul biyaminik, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana unapotaka kula sema bismillahir rahmanir rahim, alafu wakul biyaminik, na ule kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalika, na ule panapokuelekea. Sio umeweka chakula katika sahani alafu unavuka mto, yani unaanza kula upande wa huku. Hapana, yani ni dalili ya uchoyo. Ukimwona mtu anavuka mto anakula, hii ni dalili ya uchoyo. Wakul mimma yalika, inatakiwa uanze kula pale panapokuelekea, yani tunasema mbele yako. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema samillaha, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, sema bismillah, wakul biyaminik, na ule kwa mkono wako wa kulia. Tulipokuwa pale Ghazal Muslim School, mashekhe zetu walipotusomesha hadithi hii, walichokifanya waliweka mstari katika maneno yanayosema wakul biyaminik, na ule kwa mkono wako wa kulia. Zikaanza rumuzwe alilmi, kwa maana alama za ilmu. Mashekhe wakatuambia innal akla bilyadi lyumna tusaidu ala tawazini mustawa alhumudati fi ljismi wa anna hadhihi aljihata tursilu lishaati alkahrubaiyati wa tusaidu ala qatli mukhtalifi anwai albakteria waljarathim wa tusaidu harakatu lyadi lyumna ala almuhafadhati ala alqalb. Mashekhe wakasema innal akla biyadi lyumna, yani mtu anapokula chakula chochote kilicho halali kwa mkono wa kulia, tusaidu ala tawazini mustawa alhumudha fil jismi, hii husaidia sana kupangilia kiwango cha asidi katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini inasaidia kupangilia kiwango cha asidi katika mwili wa mwanadamu? Kitaalamu, mwanadamu unapokula chakula na ukashika kile chakula kupitia katika Mkono wako hasa katika asabi, vidole hivi vya mkono, unashika chakula chako, basi hapa kuna vitu vinavyoitwa al-enzimat. Kuna enzyme ambazo zinatoka katika mkono wako hapa. Enzyme hizi zinaanza kumeng'enya kile chakula. Baada ya kuwa imemeng'enya kile chakula, maana yake ni nini? Utaweka mdomoni, kitameng'enywa tena, utakula, kitakwenda katika sehemu ya tumbo la chakula. Ndani ya tumbo la chakula kuna vitu vinavyoitwa alhumudha, kwa maana kuna vitu ambavyo tunaita asidi. Asidi hii kazi yake ni kusaidia kumeng'enya chakula. Kwa kuwa tayari kimeanza kumeng'enywa mkononi, kitakuja kitameng'enywa tena katika mdomo vizuri. Maana yake ni nini? Itapelekea kupunguza kiwango cha asidi katika mwili wa mwanadamu. Wapo baadhi ya watu wanapata madhara ya kuwa na vidonda vya tumbo kwa sababu asidi imekuwa nyingi katika matumbo yao, na huu ni kwa sababu ya uzungu usiokuwa na maana. Anakula kwa kijiko au kwa vijiti, hataki kutumia mkono wake. Mwingine anashika tishu, yani tishu ndo analia chakula, yani mkono wake hautakiwi. Yeye anaona uzungu, kumbe anapata madhara bila mwenyewe kujijua katika hali ya aina moja au nyingine. Yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad yote yana faida katika maisha ya mwanadamu na mambo yanakwenda katika mustawa uliokuwa sawa. Kwa hiyo ukila chakula kwa mikono yako unapunguza kiwango cha asidi katika mwili wa huyu mlaji anayekula kwa kutumia mkono wake na sio kijiko au vinginevyo. Wa anna hadhihi aljiha, lakini mkono huu wa kulia unapofanya harakati, kwa maana unapofanya yale mazoezi, unapeleka chini, unapandisha juu, ukapeleka chini, ukapandisha juu, yani matendo hili linapofanyika upande huu wa kulia unapelekea nini? Tursilu lishaati lkahrubaiya, basi mwili kwa lile tendo la mkono kuwa unashughulika wa kulia, kupanda kushuka, kupanda kushuka, ikiwa katika hali ya namna hiyo, basi mwili huwa unatengeneza al-ishaatu lkahrubaiya, kwa maana mionzi ya umeme huwa inatengenezwa. Mionzi hiyo ya umeme inakwenda katika moyo wa huyu mwanadamu. Inapokwenda katika moyo wa mwanadamu ndio panapatikana nini? Ile tayar, kwa maana kile kimbunga cha umeme unapokwenda katika moyo wa mwanadamu ndio kunapatikana nini? Kunapatikana kutanuka na kusinyaa kwa moyo, na kunapatikana kutembea damu vizuri. Kwa hiyo mtu anapokula kwa mkono wa kulia, kwa kuwa harakati za mkono wa kulia itakuwa ni kwenda chini na kuja juu, basi hii inatengeneza mionzi ya umeme itakaopelekwa katika moyo wa mwanadamu, na hapa patatengeneza afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema kul biyaminik, kula kwa mkono wa kulia. Naona maneno haya, huyu ni Bwana Mtume Muhammadin. Lakini kadhalika watusaidu ala qatli mukhtalifi anwai albakteria waljarathim. Lakini kadhalika pindi ambapo utapokula kwa mkono wa kulia, yani mkono unapokwenda chini ukapanda juu, ukatengeneza kiwango cha umeme kikatumwa katika ubongo, katika moyo wa huyu mwanadamu, basi hii husababisha pia kuua aina mbalimbali za vijidudu na bakteria ambao wanaweza kushambulia afya ya mwanadamu. Mtume anasema samillaha wakul biyaminik, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala na ule kwa mkono wako wa kulia biidhnillah subhanahu, sio kwa kijiko, kwa mkono wa kulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Siku moja nimewahi kufika South Africa, maeneo ya Cape Town, tukiwa na amiri wetu akatupeleka sehemu fulani tukapate majambo. Sasa katika yale majambo, tuko katika hoteli fulani tunapata chakula, analetwa kuku pale wa maana kabisa. Sasa miongoni mwa mambo ambayo mimi niliyofanya, jamani, mimi nataka ninawe zangu na shika zangu kwa mkono. Haya mambo yenu ya sijui tishu sijui visu sijui ya nini mimi haya. Kwa hiyo mimi nikakamatia paja kidali natafuna kama kawaida. Watu wananitazama lakini mimi sijali. Kul biaminika, Mtume anatuambia kula kwa Mkono wa kulia, wakul mimma yalika, na ule mbele yako katika hali ya aina usile mbele ya watu hatari sana.
Mkono.
Lakini watusaidu harakatu lyadi lyumna ala almuhafadhati ala sihati alqalb, lakini kile kitendo cha mkono wa kulia kuwa unakwenda chini kwenye chakula unapanda juu katika mdomo, hii ina msaada mkubwa kabisa ya kulinda afya ya moyo wa mwanadamu. Mtume anasema samillaha wa kul biyaminik, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala na ule kwa mkono wa kulia. Tunakwenda sawa? Unaona Mtume alivyokuwa fundi na alivyokuwa daktari alikuwa bora kabisa katika kulinda na kuhifadhi afya za binadamu. Makubwa yanakwenda kupatikana. Min fawaid, miongoni mwa faida za mtu anapokula kwa mkono wa kulia, moja, yumkinu maarifati darajat hararati taam. Jambo la kwanza inakupelekea wewe kujua kiwango cha joto la chakula. Yaani ukila kwa mkono mmoja itakusaidia wewe kujua kiwango cha joto la chakula. Joto hili naweza kuweka mdomoni kweli? Hapana, unapoza chakula. Abiridu taama fa innal harra la barakata fihi. Mtume anasema pozeni chakula, kwani chakula kiwa na moto hakina baraka. Ukila chakula cha moto hakuna baraka katika chakula hicho. Tunakwenda vizuri eh? Lakini miongoni mwa faida za mtu kula kwa mkono wa kulia, ifrazu juz'un min albakteria annafi'ati min at-ta'am wa hadha al-amru yaqika min al-isabat bi mukhtalifi al-amrad. Maana yake ifraz, haya maji yanayotoka katika mkono wako yakaambatana na kile chakula, basi huua yani hutengeneza kinga kutokana na bakteria na hivyo kuleta manufaa katika chakula. Wa hadha al-amru, jambo hili bila shaka yaqika min al-isabat bi mukhtalifi al-amrad, ina uwezo wa kukulinda wewe mwanadamu ukawa ni mtu ambaye usiosibiwa na maradhi ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ukila kwa mkono wa kulia, haya maji maji unayoyaona au enzyme zinazotoka hapa katika mkono wako zikutana na kile chakula, inaua bakteria wenye madhara na kuacha manufaa katika chakula hicho, na hivyo kukulinda kutokana na mfumo wa maradhi ya aina mbalimbali. Mtume anasema samillaha wa kul biyaminik, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala na ule kwa mkono wa kulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa faida zake, yuazizu durata damawiyata fil jismi, basi kula kwa mkono wa kulia kunapangilia au kunatengeneza mfumo wa mzunguko wa damu kuwa vizuri. Tumeona kwamba ukiwa mkono unapeleka chini katika chakula, unaupandisha juu katika mdomo, unapeleka chini katika chakula, unaupandisha juu katika mdomo, unatengeneza tayarul kahrubai, unatengeneza alkaharul maghnatisi, mfumo wa umeme wenye tabia ya magneto, yani umeme wenye mvutano, wenye sumaku ndani yake, yani ni umeme ulioambatana na sumaku ndani yake. Hapa sasa panatengeneza kitu kinachoitwa yani kutanuka na kusinyaa kwa moyo, ndio kunapatikana kutanuka na kusinyaa kwa moyo. Kwa hali hii sasa itapelekea aduratu damawiya, mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu utakuwa vizuri biidhnillah. Mtume anasema samillaha wakul biyamini, mtaje Allah na ule kwa mkono wa kulia. Tunakwenda vizuri? Ukisikia kula kwa mkono wa kulia, maana yake hii kula kwa mkono wa kushoto si nzuri sana. Tutakuja kusoma pia madhara ya mtu kula kwa mkono wa kushoto. Tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika miongoni mwa faida zake, yukhafif min nisbati lisabat bimaradhi zuhaimar. Lakini kadhalika kwa mtu akila kwa mkono wa kulia, hii inasaidia sana kuondosha au kupunguza kwa kiwango kikubwa maradhi yanaitwa zuhaimar. Zuhaimar ni maradhi ya kupoteza kumbukumbu, hasa kwa mtu mwenye umri mkubwa. Kuna watu umri wao ukienda kumbukumbu zinapotea kwa ajili ya umri, yanaitwa al-amradhu zuhaimar, maradhi ya kupoteza kumbukumbu kwa ajili ya umri.
Katika hali za aina kadhaa. Sasa ukila kwa mkono wa kulia, hii inakulinda kwa sababu inaua bakteria wengi ambao wanaweza kwenda kuleta madhara katika sehemu inaitwa adhakira katika ubongo wa huyu mwanadamu. Hivyo biidhnillah, Allah atujalie kila la kheri. Kwa maana hiyo, yoyote yule ambaye atakayefuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin, huyo kabla ya kupata thawabu mwanzo atakuwa yeye mwenyewe anajitengeneza vizuri, alafu atapata thawabu na atakwenda kula bata pamoja na Mtume Muhammadin. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako warehemu wazazi wetu, kadhalika warehemu mashekh zetu ambao wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Sheikh, mimi swali langu ni kwamba tumeona namna faida za kula kwa mkono wa kulia na pia tunashukuru katika hilo, lakini swali langu tumeona kwamba ukila kwa mkono wa kulia ile movement ya kupanda na kushuka kwa mkono unatengenezeka kwa umeme ambao wenye asili ya kuwa na smaku wenye kuvutana ambao hutengeneza mfumo mzuri baina ya mfumo mzima wa utembeaji wa damu na mapigo ya moyo kwenda vizuri. Swali langu, je, ule umeme ambao unatengenezwa katika wakati mtu anakula kupitia ile movement ya mkono, je, kunakuwa ndani ya umeme huo kunakuwa kuna yale madini ambayo yanayoweza kufanya mfumo moyo ukaweza kurelax pamoja na contracts, au inakuwa ni umeme ambao unajitosheleza wenyewe kama wenyewe kufanya hii taratibu za moyo kutanuka na kusinyaa na kuweza kusafisha damu katika hali iliyokuwa sawa sawa?
Sahihi. Swali ni zuri sana na majibu yake yanakuja kama ilivyo. Katika ulimwengu, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba, kuna vitu vinavyoitwa adharat. Dharrat ni zile atom. Katika kila atom Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuna alelektronat, kuna aina za umeme. Ndio maana hata wewe hapo ulipo ukiwa unafanya tu mkono unainua na kuweka, utaona tayari unatoka jasho, kwa maana tayari unatengeneza yani joto. Lile joto maana yake ni umeme huo, ndio maana yake katika mazingira kama haya. Sasa kitendo cha wewe kula kwa mkono wa kulia, imeonekana mkono wa kulia kwa mujibu wa taaluma ndipo mahala ambapo zile harakati zake zinatengeneza umeme kwa kiwango cha kutosha kupeleka katika moyo wa huyu mwanadamu kuliko mtu akifanya harakati kwa mkono wa kushoto. Ndio maana tukasema tutakuja kuona madhara ya mtu kula kwa mkono wa kushoto na tutakuja kuona faida, ndio hizi ambazo tumeziona baadhi yake ya mtu kula kwa mkono wa kulia. Hizi harakati zinatengeneza moyo vizuri zaidi. Ndio maana pakapatikana tayarun. Ukisikia tayaru, maana yake ni umeme wenye magneto, yani wenye sumaku ndani yake, ambapo unatengeneza kutanuka kwa moyo na kusinyaa kwa moyo, kutanuka na kusinyaa kwa uzuri zaidi biidhnillahi alkarim.
Naam.
Tayib.
Naam, inshallah Sheikh, tumenufaika na hilo na majibu na nadhani nimeridhika kwa majibu. Pia nina swali lingine moja ambalo tumeona kwamba tukifanya harakati kupitia mkono wa kulia, moyo kwa upande wa kushoto una uwezo wa kufanya shughuli zake kwa utaratibu uliokuwa sawa sawa.
Tayib. Naam. Tayib. Sahih.
Je, kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kumbe harakati unazofanya kwa mkono wa kulia katika ubongo wa medula ukawa unapata taarifa kwa wepesi zaidi kuliko mtu anayetumia mkono wa kushoto kwa ajili ya kufanya moyo urelax katika hali iliyokuwa bora.
Sahih.
Je, na kama ni hivyo tunawezaje sasa kubalance ili tuone sasa bila hizi harakati za mkono wa kulia ambazo zinaufanya moyo ambao upande wa kushoto kufanya kazi zake vizuri. Je, tunawezaje kutumia ni aina gani sasa ya vyakula ambavyo sisi tukitumia automatic yani inakuwa ni rahisi kufanya moyo na ubongo kurelax ili kupeleka umeme?
Vipo vyakula vingi sana na asili ya hivyo vyakula kila vilivyokuwa halali vina mambo mengi sana yanafanya mambo hayo kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Inshallah.
Inshallah tutakuja kuviona katika darasa lijalo.
Inshallah.
Inshallah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.